Habari za ulimwengu. Uingereza. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameyasifu makubaliano ya mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi uliomalizika mjini Glasgow, akisema yanafunga njia ya mageuzi makubwa. Johnson aliyekuwa mwenyeji wa mkutano huo wa COP26 huko Scotland amesema makubaliano yaliyopatikana kwa tabu mjini Glasgow ni ya kihistoria na yanachochea na yanachora ramani ya jinsi mataifa makubaliano na mabadiliko ya tabia nchi duniani. Kiongozi huyo alikuwa akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari wa kutoa tathmini ya mkutano wa COP26 uliomalizika mwishoni mwa juma baada ya wiki mbili nzito za majadiliano miongoni mwa wawakilishi wa mataifa duniani. Johnson amesema moja ya mafanikio makubwa katika mkataba uliopatikana ni shinikizo kwa ulimwengu kuachana na matumizi ya nishati na ya makaa ya mawe inayohusishwa na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Aidha, amesema ahadi bara la Ulaya na Marekani ya kuondoa ufadhili kwenye miradi ya makaa ya mawe na mafuta mazito ni hatua muhimu kuelekea usitishaji wa matumizi ya nishati chafuzi. Lakini pamoja na tofauti zetu, bila shaka ulimwengu unaelekea kwenye njia sahihi. Hata kwa yule mwenye mashaka makubwa zaidi atakwambia kwamba lile lengo la kuzuia kupanda kwa joto duniani kwa nyuzi 1.5 bado liko hai, amesema Johnson. Johnson amesema safari lakini bado ni ndefu. Hata hivyo, licha ya mafanikio yaliyotajwa, Johnson pia amekiri kuwa mkutano wa COP26 kutoa suluhisho kamili la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi duniani. Ametolea mfano ilivyokuwa vigumu kuyalazimisha mataifa yote kukomesha matumizi ya makaa ya mawe, ikizitaja China, India kuwa zilizofisha lugha iliyotumika kwenye makubaliano ya mwisho baada ya nchi hizo mbili kusema zinahitaji muda zaidi kabla ya kuachana na nishati ya makaa ya mawe. Hivyo Johnson amesema bila shaka madola hayo mawili yatafaa kujieleza juu ya kwa nini yanajivuta vuta kuchukua hatua katika wakati baadhi ya mataifa yanakabiliwa na kitisho cha kupanda kwa kina cha bahari, ukame na moto wa mwituni. Kwa sehemu ya taadhira uchunguzi, hivyo kuzungumzia na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha kuwa kitishio cha mabadiliko ya tabia nchi bado kipo mlangoni. Naye kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameyataka mataifa yaliyo na uwezo kufanya kila iwezekano kuiepusha dunia na ziara ya kupanda kwa kiwango cha joto. Mataifa maskini yasubiri msaada wa kifedha bila mafanikio. Makubaliano ya mjini Glasgow yamekuwa ya kwanza baada ya miaka 25 ya majadiliano ya aina hiyo kwa nishati za makaa ya mawe na mafuta zinazotajwa kuwa chanzo kikuu cha mabadiliko tabia nchi kuorodheshwa kwenye nakala ya mwisho wa mkataba. Hata hivyo, akizungumza, bado kimesalia kwa mataifa maskini yaliyo na dhima ndogo kwenye suala la mabadiliko tabia nchi. Wawakilishi wa mataifa hayo walituma wiki mbili mjini Glasgow kudai msaada mahususi wa kifedha kuyawezesha kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa bahati mbaya, wawakilishi wa madola tajiri walikusanya virago Huko Scotland bila kutoa ahadi yoyote ya maana kuhusu fedha zilizoombwa. Lakini kwa bahati mbaya, wawakilishi wa madola tajiri walikusanya virago huko Scotland bila kutoa ahadi yoyote ya maana kuhusu fedha zilizoombwa. Pengine matarajio itakuwa kwenye mkutano wa COP 27 utakaofanyika mjini Misri mwaka unaokuja. Marekani, Biden kufanya mkutano kwa njia ya mtandao. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China Xi Jinping leo watafanya mkutano wa njia ya mtandao ambao kwa sehemu kubwa utagubikwa na mivutano inayoongezeka baina ya madola hayo mawili yenye nguvu. Maafisa wa Marekani wamesema mkutano wa leo Jumatatu utakuwa nafasi muhimu ya kupunguza ushindani kati ya Washington na Beijing na kutafuta njia kwa mataifa hayo hasimu kufanya kazi pamoja kwenye masuala yenye maslahi kwa pande zote. Mapema wiki iliyopita, Rais Xi Jinping ambaye amewahi kuzungumza mara mbili kwa njia ya simu na Rais Joe Biden aliyaona dhidi ya kurejea mivutano ya enzi ya vita baridi kwenye kanda ya Asia na Pasifiki. Mahusiano kati ya Marekani na China yamepewa na yamewapa zaidi katika miaka ya karibuni kutokana na mivutano juu ya masuala kadhaa ikiwemo hatima ya kisiwa cha Taiwan, vikwazo vya biashara pamoja na rekodi dhaifu ya haki za binadamu nchini China. Na kiongozi wa kijeshi nchini Sudani amejiteua tena kuongoza baraza tawala la mpito. Jenerali mwandamizi aliyeongoza mapinduzi ya kijeshi hivi karibuni nchini Sudani, Abdel Fattah Burhan amejiteua tena kuongoza baraza tawala la mpito ikiwa ni hatua inayoashiria nia yake ya kuimarisha udhibiti madarakani. Tanzania. Mgao wa maji Tanzania wazidi adha kwa wananchi. Kumekuwa na mgao wa maji katika maeneo mengi ya nchini Tanzania, hali ambayo imeibua hali ya wasiwasi kwa wananchi wengi. Mgao huo umezidisha adha kwa wakazi ambao kwa miaka mingi wanasumbuka na huduma hiyo. Ujerumani. Wimbi la nne la korona latikisa Ujerumani. Ujerumani imeripotiwa kwa kiwango cha juu kabisa cha maambukizi ya virusi vya korona kwa siku moja baada ya zaidi ya watu 50,000 kuthibitika kuambukizwa virusi hivyo, ikiwa siku ya nne mfululizo ya kupanda kwa maambukizi. Na mtoto wa Gaddafi ajitosa rasmi kuwania uraisi huko nchini Libya. Mtoto wa kiume wa kiongozi wa zamani wa Libya Mohamed Gaddafi, Saif Islam, ametangaza rasmi nia yake ya kuwania uraisi katika uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Desemba. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje mwa ndani na mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea kipindi cha magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma, magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Cha kufanya wewe subscribe channel yako ya Ngosha TV uweze kupata hizi habari za ulimwengu. Na watakieni Jumatatu njema iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.